Hela, pesa, faranga au mapene, salio, ulimwengu wote unazunguka katika hili tukio. Tukio linaweza kuwa la muhimu au lisilo la msingi kutokana na mtazamo wako. Tukio la kuwa na pesa za kutosha, kidogo au nyingi. Tukio ambalo linatafsiri heshima unaopaswa kupewa na ndugu, jamaa na marafiki. Tukio linaloweza kupima kiwango cha upendo unaopaswa kupimiwa. Lakini kwa nini? Kwanini pesa iwe karaha kwako? Aidha kwa kuwa nayo au kutokuwa nayo. Je, pesa ni mbaraka? Je, pesa kuwa nazo ni kila kitu? Karibu tutafakari pamoja. Je, kuwa na pesa ni mbaraka au karaha? Pesa neno moja, lakini inaweza zalisha hisia nyingi sana. Pesa ni neno fupi, lakini linaweza zalisha chuki, vita, mauaji, upendo, amani au karaha. Kama ilivyo siasa, madini, mtizamo juu ya kitu hiki pesa siku zote huwa umegawanyika baina ya watu na watu. Wengine wakiita shetani, wengine wakiona ni nyenzo. Watu wanaweza kukubaliana kuhusu mali, lakini changamoto ikaja kwenye pesa. Pesa ni kitu pekee kinaweza kufanya ujisikie vibaya kwa kuwa nacho au kutokuwa nacho. Lakini hela sasa ni nini? Kwa nini ina madhara makubwa kiasi hicho kwenye maisha yetu? Kama unataka kujua historia ya pesa na mwanzo wake, tazama video hii ya jina hilo hilo, nimeilink hapa juu, halafu rudi hapa. Lakini leo sitakwenda kwenye asili hasa ya pesa. Natamani tufikiri zaidi falsafa yake. Kwa nini kwa baadhi kuwa au kutokuwa na pesa ni karaha na wengine ni baraka? Tofauti na hisia zetu juu ya pesa, siku zote pesa kama pesa imebaki vile vile kuwa pesa. Haina dini, itikadi, hisia wala malengo. Pesa kama pesa ni kitu tu kinachokutazama usoni kama kioo, kikikusubiri uipatie maana. Pesa bila wewe kama kioo haina taswira ya furaha, majonzi wala huzuni. Pesa kama pesa bila wewe haina maana yoyote. Maana na umuhimu wake unatokana na sisi na si yenyewe. Na ndio maana pesa kama pesa haiwezi kuwa malaika wala shetani. Inategemea mshikaji wake, malaika au shetani. Kiufupi, ninachojaribu kusema hapa ni kuwa tafsiri na matumizi ya hela yanategemea na sisi ni watu aina gani. Je, sisi ni wema, tumeipangia mipango mizuri, tumeitawala vilivyo, tuna nidhamu nayo, tumeifunza unyenyekevu. Njia yako na tamaa yako juu ya pesa ni tafsiri ya wewe ulivyo, si vile yenyewe ilivyo. Karaha zote zinazoletwa kwa kuwa au kutokuwa na pesa ni uakisi wa wewe, maamuzi yako, matamanio yako na uhitaji wako. Pesa kama pesa inabaki kuwa ni nyenzo ya kukuwezesha kuwa na vile unataka kuwa, kutimiza ya msingi au yaletalo karaha. Mwanazuoni mmoja aitwaye Francis Bacon aliwahi nukuliwa akisema, pesa ni mtumishi mzuri lakini mtawala mbaya. Pesa ina utii mkubwa kwako kama ukiiongoza na kuielekeza kama mtoto, ukiifundisha na kuipa mafunzo, nidhamu na maana ya msingi. Lakini pesa hiyo hiyo ina madaraka kukupoteza kama ukiruhusu kutawale, kama ukiruhusu kuongoze, kama ukiruhusu kufanyia maamuzi, kama ukikosa misimamo yako binafsi ya ndani itakayokufanya kutamani utiifu kutoka kwake. Ndio maana watu wanaweza kwenda vitani kwa hela, kuua kwa hela au kufanya lolote kwa ajili ya hela, kama ukiupewa muhimu kupitiliza na kuondoa utu wako. Lakini unaweza uliza sasa, tufanye nini juu ya hela? Kama maisha yanazunguka juu ya pesa, si vyema sana kuacha kila kitu na kuisaka yenyewe? Ukitafakari vizuri kiundani, ukachunguza vizuri zaidi, utagundua hitaji lako la msingi si pesa yenyewe, bali mambo unayoweza kutimiza kwa kuwa na pesa. Ukichunguza vizuri, kiu yako hasa si pesa, bali hamu ya kutimilika kwa ndoto na mipango yako inaweza wezeshwa kwa kuikamata pesa mkononi. Hamu ya kuwa na uhuru wa matumizi, kuishi maisha mazuri, uwezo wa kusaidia wazazi, kuwatunuku unaowapenda na kuwa mtu unayeweza kuwa na chaguo la lini ufanye nini katika maisha yako bila kuwa na hofu juu ya pesa. Kumbe mtihani wenyewe ni haya tunayohitaji nafsini. Pesa ni mchezo tu wa katikati unaotuchanganya na kutupoteza kwenye lengo kuu na kutufanya kuwa watumwa. Kumbe hamu yetu hasa ni ndoto zetu, mipango yetu na malengo yetu, si pesa kama pesa. Pesa hapa ni nyenzo tu ya kutimiza yale tunayohitaji katika maisha yetu. Hapa swali la msingi sasa linakuwa ni ninapataje mahitaji yangu ninayotamani na kuhitaji bila hela kunitumia na kunipa utumwa ambao siwezi kuchomoka. Hapa mtihani hasa inakuwa ni ninafikaje kwenye malengo yangu bila pesa au hela kuwa mtego unaokamata na kuumiza wengi, kama vile mtego wa mahindi kwa njiwa. Kujibu swali hili ni muhimu sana kujielewa sisi kama sisi binadamu na vipawa vyetu, mapungufu yetu na mahitaji yetu. Kujifahamu vyema kutatufanya kujielewa vyema sana, kutosheleza uwezekano wa kujenga mahusiano mema na hela. Kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na hichi kitu kinachoitwa pesa ni muhimu sana katika kufika safari yako unayotaka kufika. Kuwa na urafiki wa afya na pesa kutafanya uweze kuelewa hela ni nini na inachukua nafasi gani katika wewe kufika unakotaka kufika. Sababu kuu ya hili ni moja. Hela ni nyenzo. Kama tulivyosema awali, hela ni nyenzo, si pungufu wala ziada. Hela ni kama jembe kwa mkulima. Hela si shamba wala mahindi. Hela ni sawa mfanano wake na jembe linalomsaidia mkulima kulima, kupalilia na kutunza shamba lake ili aweze kuvuna mazao yake msimu utakapokamilika. Kwa hiyo kwa mkulima anachotafuta hasa si jembe bali mazao. Jembe ni nyenzo ya kumfikisha kwenye kupata mazao. Kama ilivyo kwa mkulima, kuna misimu ya jua na mvua, misimu ya kupanda na kuvuna, kipindi cha kupalilia na kuweka dawa. Basi haina tofauti na maisha yetu. Kama sisi si wakulima, ndoto zetu ndio shamba letu, mipango yetu ndio mbegu zetu. Pesa ni nyenzo tu kama jembe. Kama mkulima, tukiwa na mahusiano mazuri na pesa, basi tutajifunza ujuzi wa kuweza kutuingizia kipato, kama mkulima ajifunzavyo kupanda mbegu shambani. Kama mkulima, tukiwa na mahusiano mazuri na pesa, tutajifunza kutokula mazao yote hadi kukosa mbegu msimu ujao pindi tutapokuwa tumepokea malipo yetu. Kama mkulima, tutajifunza kuwa na akiba ya mbegu, ambapo kwetu ni sehemu ya kiasi ya mapato tunayopata. Kama wakulima, tutajifunza kuboresha vipaji vyetu, ujuzi wetu na kuwa na wazo la kuvumilia mbegu za ndoto zetu kufa, kuoza, kuchipukia, kuzilinda na wanyama waharibifu ili ziweze kumea na kuzaa matunda. Haya yote yanachukua muda. Kufahamu haya kuna kupa uzoefu wa kujifunza uvumilivu. Kufahamu haya kuna kufanya kuielewa safari yako ya maisha vyema zaidi. Kufahamu haya kuna kufanya kwako hela kuwa nyenzo, nyenzo inayofanya safari ya kufikia ndoto na malengo yako kuwa mbaraka na si karaha. Alamsiki.